Ni kweli tuna mashamba makubwa na viwanda ambavyo zamani vilikuwa vinamilikiwa na sekta ya umma, lakini tuliona tubinafsishe, tupeleke sekta binafsi waweze kuviendeleza. Lakini baadaye tumegundua kwamba wale wote ambao tumewapa mali hizi, viwanda pamoja na mashamba makubwa, wako wengine sasa hivi hawatekelezi kama ambavyo tumekubaliana. Kazi ambayo inafanywa na Wizara ya Kilimo ni kufanya upembuzi kwa maana ya tathmini ya wale wote waliopewa mashamba haya na viwanda hivi ili waviendeleze kwa masharti tuliyokubaliana viendelee. Wako wengine wameshindwa kabisa. Kwa hiyo tathmini hii inayofanywa na Wizara ya Kilimo inapelekea kuja kufanya maamuzi ya wale wote ambao hawakuwetu, walipewa viwanda hivi, mashamba haya na hawajaendeleza mpaka leo. Mara kadhaa wizara kupitia kamati yake ya ardhi, lakini pia wizara ya kamati ya kilimo imepita maeneo mengi, imegundua tunayo migogoro kati ya wananchi na wawekezaji ambao wananchi wanaona kuna ardhi imeachwa kwa muda mrefu lakini haitumiki na inaonekana ni ya mwekezaji, alipewa wakati kulikuwa na uzalishaji, leo hazalishi, lakini na viwanda vile vile. Tathmini hii itatupelekea sasa kufanya maamuzi ya kurudisha maeneo haya ili tuweze kuendeleza kama sekta ya umma au tutoe kwa mwekezaji mwingine ambaye anahitaji kuwekeza ili aweze kuendeleza. Na mimi natambua Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mzava kule kwake ana kiwanda cha chai eneo la Mponde. Nimeenda mara kadhaa kuona uwekezaji ule wa sekta binafsi ambaye tulikuwa tumebinafsisha tukampa na ameshindwa kabisa. Tumekirudisha na tumeipa taasisi yetu ya PSSF na NSSF, wanaendesha kile kiwanda angalau kwa hatua hizo kidogo kidogo, lakini wananchi wanapata kulima chai yao wanaipeleka kwenye kiwanda kile. Tumeona kukwama kwa maendeleo ya viwanda kule Njombe, maeneo ya Kibena. Nimefanya ziara pale, nimeenda pia eneo la Lupembe, somewhere ya Lupembe, Njombe, hakuna uwekezaji, mashamba yamekwama. Hali hii iko maeneo mengi, lakini nimeenda pia hata Rungwe pale mjini Tukuyu kuna mashamba mengi ya kahawa ya chai yamekwama, na tumezungumza na wawekezaji na mgogoro wetu ni huo, kwa nini hawatekelezi na kwa nini hawayatumii maeneo yale. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwaahidi waheshimiwa wabunge na tumwahidi Mheshimiwa Mzava kwamba hatua ambazo serikali inazichukua za kufanya tathmini zinapelekea kwenda kufanya maamuzi, na maamuzi yake tunanyang'anya kama mtu atakuwa ameshindwa kabisa kutekeleza maamuzi yetu, na tutawapa wengine ambao wana uwezo wa kuendeleza mashamba haya.